Tutahesabu vidole mpaka viishe, hamna jinsi.
Eh?
Hamna jinsi. Kila mechi finali.
Eh. Lakini mechi ya leo umeionaje kwa dakika 90?
Ilikuwa ngumu. Wale vijana walitumwa kufanya kazi. Hawakutumwa kutania. Wangekuwa siku zote wanacheza hivi, wangekuwa wanapigania na ubingwa.
Eh?
Lakini wamejipanga kucheza na Simba.
Eh. Lakini kuna maneno kabla ya hapa kwamba pengine namna gani vipi tena afu nasema wamewakazia.
Namna gani vipi kivipi?
Haujaona baadhi ya mashabiki wa Yanga Wanasema mbona fulani hachezi, mbona fulani hachezi.
Eh. Hayo ni maneno ya Simba na Yanga ameshazoeleka.
Eh.
Hata sisi tunasemaga kwa mbona fulani hajapangwa, mbona fulani hajapangwa. Ndio maneno ya Simba na Yanga, lakini mechi ishachezwa, mshindi ashapatikana, vidole vibakia vile vile viwili. Tuendelee kwenda mbele ya safari.
Lakini ukiangalia pia mwenendo wa Young Africans unapata moyo.
Ni mabingwa tetezi.
Eh.
Bingwa mtetezi mpaka kumvua ubingwa kunataka roho ngumu.
Kazi ifanyike.
Kazi ifanyike. Kwa hiyo kuongoza kwao ligi watafanya kila njia wezavyo kuhakikisha wateremki. Sisi unajua hata mwewe kila siku huko anamwambia mwewe dua mbaya, lakini kuna siku mwewe anapotea anaingia kwenye 18 ya kuku huko anamuua mwewe. Kwa hiyo tusubiri kama dua la kuku litampata mwewe basi, kama likumpata pia basi.
Lakini pazito.
Ndio maana nimesema dua la kuku kuna siku lampata mwewe, kuna siku alimpata. Kwa hiyo tusubiri matokeo atakapokuwa. Yeah.
Nani kakukosha sana siku ya leo?
Leo sio wamenikosha leo, wamenikera.
Eh. Wamekukera?
Mbali na kunikosha leo wamenikera.
Kwa nini? Kivipi?
Baadhi ya wengi wamecheza mpira kibinafsi sana. Mtu kama Mpanzu leo japo na kufunga goli, lakini kuna baadhi ya matokeo amecheza kwa ubinafsi zaidi wa kufanya kutokugawa mipira kwa wenzake kumesababisha tumekosa magoli mengi. Leo tulikuwa na ile tabia ya kusahau, mara mnaacha mpira, mnasimama mpira unachukuliwa na watu wengine, yani hatukuwa katika ile fomu inayohitajika ya mpira kwa siku. Alisema ndio hivyo, mkubwa ni mkubwa.
Sahihi. Basi kila la heri.
Haya jamani.
Coach, congratulations, you got the 3 points against your opponent. Tell us, how tough was it to play against Pamba Jiji?
Yeah, it was tough in the regard that obviously it was clear that there was one team, Simba Sports Club, trying to play football. And we had one team that was trying to disrupt us by continuously and persistently fouling us. Just in the first half, there was 20 fouls, and second half similar. So the challenge was always that we mustn't lose our cool, and we must continue to play the way we want to play the game, and to be persistent in terms of just controlling and asking them questions and keep attacking them. And obviously they were sort of cheating with two strikers up front, so we had to manage any transition moments. So yeah, credit must go to the team for overcoming a team that just obviously were out to disrupt our rhythm. I felt the referee allowed too many fouls to take place in the first 15, 20 minutes, which set the tone for them to continuously continue fouling. Even the goal that they scored was a foul on Kante from behind from their number 9. So that made it difficult because we wanted to play and they obviously were trying to disrupt us. But very happy with the result because it was always going to be tough. And it's not nothing new. We didn't expect anything different from Pamba. We know that the highest fouling team in the league. So we knew that would be the case, but the credit must go for the team for just continuing to overcome any obstacle that was in our way today. And a very, very big win for us. I think, playing after our opposition yesterday, it was important to just keep the pressure. We got to concentrate on winning our games, which we done today. We obviously have a tough away game midweek. We just got to keep putting in our performance and heart and commitment, win every game, and then we'll see what happens by the end of the season. So, yeah, a good performance, good result.
Coach, I saw you celebrating the second goal, considering you conceded a goal in the first half. What did you tell the players in the dressing room?
Yeah, basically just to continue playing. Don't allow Pamba, don't allow the referee, don't allow anyone to take our joy away. We were the team that were trying to play, and I said just continue. We do what we do well as Simba, and if we continue to do that, I was confident that we would get the second goal. So when we got the second goal, I was really pleased because I knew how tough it was and how difficult the opponent was making it for us. So getting that second goal was obviously very important for us. Thank you.
Hapo
Twende. Anaongea makameramani. Tuko tayari jamani. Kocha, habari yako? Hongera kwa aina ya mchezo leo, lakini tuambie kwa upande wako kama mwalimu, dakika 90 za leo umezionaje?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, Vijana wameonyesha ubabe na wamecheza kama mabingwa, manake siku zinakuja, once unacheza timu kubwa kama Simba na Yanga, unajaribu kuonesha ukubwa. So nitapongeza mwanzo vijana timu zote mbili. Nafikiri si kuona kama kuna serious injury. Hiyo jambo la kupongeza mwanzo na kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa tumetoka salama. Pili, kimchezo unasema kuwa game plan kidogo imeingiana, so naweza kuwa tumeconcede goli ya kwanza kutokana na mpira kutengwa, naweza sema kuwa set piece. So kitu naweza sema kuwa maanake timu yote ukifanya makosa kama hayo set piece, wanafanya mazoezi yao kama wamefunga milango. So ni kitu wanakifanya kama wamefunga milango, na ni kitu ambapo ukifanya mara mbili mara tatu watakupunish. Na nafikiri wamefaulu, wamepata goli la kwanza kutoka na set piece. Goli la pili nasema kuwa ni uzembe kidogo kidogo, naweza sema kuwa ni timing ya mchezaji wangu. Amecheza mpira mrefu, amekanyaga, ameukosa ule mpira, wamekwenda kufunga goli la pili. Lakini tapongeza vijana wangu, manake effort wameonyesha, wamesukuma mpaka nasema kuwa timu kubwa kama hii wachezaji sasa ni ku waste time, kulala chini, mmoja analala hapa, mwingine analala sehemu nyingine. No, it's not fair. Tuweke mchezo uchezwe dakika mingi, watu wacheze. Sidhani kama mchezaji wangu amepata kwa uwanja amelala labda ile kupoteza muda wakati umekuwa 0 0 1-1. Ni ile nawahimiza wachezaji wangu tung'ang'ane mpaka dakika ya mwisho, na ndio napata most of the time nilikuwa napiga kelele kumwamsha mchezaji wangu goalkeeper asicheleweshe moves, akishika mpira utoe haraka, maana kitu tumefanya kwa mazoezi. So napongeza vijana, kama mpinzani tunacheza naye ana waste time kwa njia hiyo, ameshapata goli la pili, kuanza kulala chini huyu na huyu, no, it's wrong. Tujaribu soka letu liendelee, tujaribu kuweza kuona kuwa tunahimiza vijana wetu waweze kumaliza dakika 90.
Asante sana.
Okay, nashukuru.